Nilichokipokea, nimepokea Chadema ile ambayo nilikuwa siku zote ilinishawishi kuingia katika hiki chama. Nimepokea kwa furaha zote na kwamba tunaamini tunaenda kuondoa tena virus waliokuwa katika chama mmoja badala ya mwingine, mpaka kubaki tena ile Chadema ya 2010, mpaka kubaki tena Chadema ile ya 2015 msimu ule. Kwa hiyo tunasema virus wowote waliokuwa katika chama, hizi ni salamu zao. Hiki sio chama kama kile cha upande wa pili. Hiki tunakwenda na sera mbadala, tunakwenda kwa haki, tupo kwa ajili ya mapambano na sio kujenga taasisi kubwa. Sisi hatuangalii taasisi ukubwa, sisi tunachoangalia mapambano dhidi ya haki. Tunaweza tukawa na mtu mmoja tukapambana naye kuliko kuwa na watu 200 ambao hawana fikra zozote na wala sio wapambanaji. Sasa ninachokwambia ndugu mwandishi wa habari, hii ni mwanzo tu. Tumemuondoa mkubwa wao ambao tulihisi anaturudisha nyuma. Kuna wengine wengi tutawapangua mmoja badala ya mwingine. Ndugu waandishi wa habari, mpate kujua kwamba hii ni people's power, kwamba mkimwona mtu yuko upinzani ni big brain. Tunafikiri na tunatafakari. Tungekuwa tunakwenda kwenda tu kama watu wanavyokwenda sehemu zingine, manake wengi ungetuona tuko CCM, kwa sababu CCM ni chama kikubwa kina kila kitu, lakini tuliamua kukiacha chama chenye kila kitu tukaja huku kwa sababu tunatumia akili. Sisi ni wakombozi wa nchi hii. Virus yoyote hatopata nafasi. Na kwa Mbowe huu ni mwanzo tu, tutawaingua wengine wengi tu. Hatutaki virus Chadema, tunataka Chadema mwaka 2010. Na kingine ninachoongezea ni kwamba kama mlikuwa mnajua Mbowe peke yake ndio anaojenga chama, Mbowe hakutuvutia sisi hata chembe. Tulisubiri wakati kulikuwa kuna watu wengine wanatuvutia ndani ya chama, kina Lema, kina Lissu, waliokuwa wanatuvutia ndani ya chama. Asante sana kwa kumuondoa huyu virus akalambe asali huko. Kwa hiyo tuna wengine tutawaondoa pia. Makamanda peoples, peoples. Hii ndio kampeni ondoa virus Chadema. Hii ni kampeni ondoa virus Chadema. Kuna wengine wengi tutaondoa, mtarajie hayo. Si ndio?
Asante, mimi naitwa Joseph Odo Mlimo, ni mwenezi wa jimbo la Kibamba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa waandishi wa habari mmekuwa nasi na tumepata kiongozi ambaye tulikuwa tunamtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu katuletea Lissu. Sasa tuna hakika hata chaguzi za serikali za mtaa hatutaonewa, hata chaguzi mkuu unaokuja mambo yanakwenda kuwa buruburu, kila mtu atakula alikopeleka mboga.